Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa channel hii ya XPTV. Natumai ndugu yangu au dada yangu, popote unapotazama channel hii umeweza kuhit your subscribe button. Unaweza pia gusa kengele ili upate kuwa notified wakati wowote tunapokuja online. Na vile vile kama una simu yako ya aina ya Android, basi unaweza kutumia link ya kuipata kwa Google Play Store, kwa sababu tuna application ya XPTV kwa Google Play Store na unaweza tumia hiyo link ya kuweza kuipata kwa Google Play. Na vile vile kazi hii ina gharama nyingi, tuna gharama nyingi ambazo zinawezesha kazi hii kuweza kuendelea kupatikana live, kuenda katika masafari mbalimbali na kuweza pia kufanya kazi hii. Kuna gharama inayohusika na gharama kubwa kuwafikishia wasiokuwa Waislamu kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, popote unapotupata na ungependa kuchangia kazi hii au kuwa sehemu ya kazi hii, basi fuata hayo mawasiliano ambayo nimekuwekea hapo chini, yataweza kusaidia kuweza kusupport kazi hii ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na angalia hiyo video na uitazame hadi mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama warahmatullah.
Hivi niko katika harakati ya kupanda mlima, na mlima huu utakapofika ndio mtajua kwa nini tumeupanda inshallah. Kuna kazi hapa. Kwa chini mnakoona huko ndo Sang'alo huko, ingawaje bado tuko kwa harakati ya kupanda. Ni mlima kweli hapa na hema kweli kweli.
Bado tujafika karibu hata.
Kuna pango huku juu ambayo ina mambo mengi, ndio tunataka kwenda kufika tuweze kuona yanayoendelea huko inshallah. Ilikuwa kazi. Ngoja kidogo.
Akiwa mtu mzito hawezi fika huko juu.
Bado tunapanda sana.
Bado?
Hii saumu yangu.
Bado.
Sasa usiende hiyo speed.
Twende pole pole.
Sitatoboa.
Acha twende pole pole.
Kupanda huku juu na saumu ni kazi.
Hapa pia kuna kazi hapa. Utashika. Kanyaga hapa. Eh? Au karibia aita? Sawa.
Sema?
Nakaribia. Nakaribia tunafika hapa alafu tunaingia kwa hii kubwa mawe hii. Watu wako hapa. Utashika hivi. Ama ulete mkono. Shika hivi. Oh. Bas, sasa ukiwa huko waangalie, unaweza fikiria ni karibu tu.
Ngoja kidogo. Naam, tukiwa bado katika safari ya kupanda huu mlima. Naema kweli ndugu zangu, niko katika saumu, ndio maana mlima umenilemea kidogo, lakini hapa kuna maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kama uonavyo, hili jiwe imehang
Naam.
kwa jiwe lingine tu, kisha hapa kuna mengine makubwa kweli, majabali. Naam, kabla nirudi kwa hii imepasuka, nimuulize ndugu yangu kuihusu. Nafikiri mnaziona zingine hapa, majabali makubwa kweli. Hili jabali nao limehang kwa vijabali vidogo vidogo, na ni juu ya mlima hapa. Ingawaje kuna mambo mengine huko juu ambayo ndugu zetu katika ubinadamu huwa wanafanya. Sasa ndugu yangu, vipi hiyo crack hapo? Ilikuwa hivyo toka kuumbwa au imecrack mkiwa mko hai?
Hii imekiraka tu juzi. Saa hizi karibu 25 years imepita. Hata mungurumo tu wakati ilikiraka watu walihama, wenye wako karibu walihama. Lakini imekaa tangu hizo miaka zenye nimekuambia hizo mpaka saa hizi haijaanguka.
No, na wakati huo haya maombi ambayo yanafanyika huku juu yalikuwa yanafanyika,
Wakati hiyo mawe ilikatika, hata watu wenye walikuwa wamekuja ati wamefunga walifungua wakaondoka.
Walikaondoka. Ni ndugu zetu wa Kristo ndio wanafanyia hapo maombi.
Ni wa Kristo.
Kwa hivyo inaonyesha kauli ya Mwenyezi Mungu kuwa kweli kwamba ardhi na mbingu zinakaribia kupasuka kwa kule kutamkwa kwamba Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, kwa sababu chini ya jiwe hili ambao mnaona kuna crack, hii mpasuko inasemekana ni kwa ajili ya maombi iliyokuwa inafanyika chini yake na ndugu zetu wa Kristo, ikapasuka mpaka wakahama, wakahamisha makao yao ya maombi.
Naam. Naam.
Wacha tuendelee kupanda tuone huko juu kuna nini, inshallah.
Naam. Naenda tu polepole. Polepole tu, lakini tumefika.
Yeah. Hata kuhema sasa nimepumzika kidogo afadhali. Lakini kwa nafikiri ni mlima ndogo.
Alhamdulillah, saa hizi hata ukitembea hapa saa hizi manyoka saa hizi zimepungua.
Zilikuwa nyingi.
Hapo nyuma unaipita tu hapo. Ni kubwa, lakini inakuangalia tu, haina shughuli na wewe. Wewe unapita tu. Wasikuone na mwako serious. Eh?
Okay. Hii milima yenu.
Eh.
Habari zenu lakini. Tumewatembelea huku kidogo. Tuone, tunasikiaga tu.
Karibu.
Bado.
Unaona sasa hii vile imekaa.
Hii hapa kuna enda akifika hapa alafu ende.
Sawa sawa.
Ndio tuingie sasa.
Ndio mtafika hiyo site ya huko nyini.
Tunataka tuingie kwa hiyo mawe ya huko.
Sasa enda
Okay.
Njia imeonyesha tu hivi.
Okay.
Kama muonavyo hapo mawe imehang juu ya mawe ndogo. We,
Naona yenye imeshika ni kidogo kabisa.
Yenye imeizuia ni ndogo kuliko iliyo juu. Yaani kilichoshikilia ingine ni ndogo kabisa.
Tumesikia sauti ya mapasta wenye wanakuja kufunga hapa.
Ndio hao wanaomba huko.
Saa hizi huku ni sawa kuliko huko chini.
Subiri kidogo. Naam, huku niko juu kabisa ya huu mlima wa huku Sang'alo, ingawaje ni juu ya miamba, na huku ndio penye ndugu zetu katika ubinadamu hupenda kuja kufanya maombi ya kufunga, wengine siku 10, wengine 3, wengine mwezi. Na hapa ndani ya haya mapango ndio huwa wanaweza kuenda. Hebu ndugu yangu niingize kule nione haya mapango yanakaaje kidogo, ukinielezea yale hufanyika huku.
Hii ni moja. Wengine hii ikijaa, wengine wanakuja huku.
Naam.
Sasa ujue wanakujanga saa zingine wanakujanga wengi.
Naam.
Wakijaa hiyo ya kwanza hiyo wanakuja hii ya pili.
Na unasema wakikuja wanakuja wanaishi kabisa huku.
Wanamaliza vile nilikuelezea, wanamaliza wengine wanamaliza wiki 2, wengine wanamaliza wiki 3, wengine wanakuja tu siku 3.
Naam.
Sasa inategemea vile wameamua kuja hapa.
Naam. Hey. Hakuna wanyama hatari huku wa kuwavamia?
Hapa hata ukipata tu nyoka imezoea watu, inakuangalia tu.
Nimezoea tu. Hata hizo zenye umeona huko juu, zikiona unakula ndizi hizo pia nazo hata ukiwapea pia nao wanakula tu.
We.
Wamezoea watu tu.
Na unasema kuna mawe mengine huku juu nini ambao ni kama uwanja ile ingine.
Kuna ingine ukienda hapo juu kuna maji, hata huko juu unaweza cheza mpira.
Naam.
Unaweza cheza mpira hapo juu.
Haya ni maajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Kuna nyasi hapo juu, sasa huwezi jua ni mawe.
Na pia kuna maji.
Kuna maji tena.
Sasa hapa ndio tunaingia ndani ya hilo pango.
Sasa tunaingia kwa hii. Hii sasa ndio ya kwanza. Sasa wakijaa hii sasa ndio waende yenye tumetoka hiyo.
Na huku ndio nilisikia pia wachungaji hukuja kupakia watu mafuta.
Sasa kuna maombi ya saa hizi, kuna maombi ya usiku.
Naam.
Sasa maombi ya usiku wanawaombea hapa ndani. Hata hiyo mafuta yenye unasema hiyo wanawapaka hiyo mafuta wakiwa hapa ndani.
Sasa na hiyo mafuta wanapaka wanaume au ni
Ni wanawake, si umewaona? Umewaona si wako mchanganyiko?
wanawake tu?
Vile umewaona hivyo wako mchanganyiko.
Naam.
Lakini sana sana unaweza pata pasta mmoja ako na kama wanawake kama hapa kama 7 8, na yeye ni peke yake tu.
Naam. Yuko peke yake.
Ako peke yake.
Hebu tuingie ndani huko nione hili pango linakaaje la kupakana mafuta hili. Kuna kazi hapa ndugu zanguni. Hivyo hili ndo pango la kupakana mafuta hili.
Hii ndiye pakana mafuta hapa. Na saa zingine sijui wengine wanakuja maombi ama sijui hata nashindwa, kwa sababu unapata hapa hata trust ziko
Naam. Huku huku ndani.
huku huku ndani. So, vile umeona hizi makaratasi, ukianza kusanya hizi makaratasi utapata hapa matrust mingi kabisa.
Naona kweli kuna dalili. Ni ile tu kwa ajili ya giza giza ndo kamera haiwezi kuchukua vizuri.
Ziko. Lakini ziko.
Lakini hili linaloitwa pango la maombi.
Yes.
Alafu ndio wachungaji nasikia ukuja kuwapaka wake za watu mafuta huku. Maombi ya usiku. Wanakuja wanaishi hata wiki moja, wiki mbili ndani ya hili pango. Na hata tukienda pale nje, nafikiri mmesikia sauti za watu wakiomba, na nafikiri tukitoka tutawapata wengine pia hapo nje. Isipokuwa inasemekana usiku huwa wanalala humu ndani,
Yes. Hapa hapa tu.
hapa hapa ndani, na ni mchanganyiko wanaume na wanawake. Naam, ndugu yangu, hebu tuone huku nje waliopo ni wakina nani. Na naona hata hapa kuna dalili za malazi.
Vile umeona
Ile kuna giza, lakini naona kuna malazi kabisa.
ndio hii blanketi na kila wanatandika hapa, itaonekana ndio hiyo blanketi, mattress zao.
Naam. Naona kabisa. Kuna mengi yanaendelea huku ndugu zanguni. Hapo ndio tunatoka katika,
Alafu kuna ingine ndio
ukiangalia kuna malazi ya mtu hapo katika hili pango. Unaweza kuangalia kwa makini utaona pale kuna malazi. Hebu jaribu kuzoom. Yeah. Mahali pa kupakana mafuta huko. Haya. Haya ndo mapango ya maombi chini ya majabali.
kuna mawe ndogo imeshika hiyo.
Na hili jiwe lote limeshikwa na hiyo mawe madogo madogo.
Hiyo ndo barabara ya wapi?
Sasa hiyo ndio barabara ya Shangwe ikienda Sang'alo. Sasa inaenda inafika kwa hiyo maduka, alafu inaenda Sang'alo market penye tulikuwa.
Naam.
Naam.
Na ile ndio ile jabali ingine.
Alafu hiyo mawe hiyo sasa ndio nimekuambia hapo juu kuna kiwanja tu, alafu na maji hapo juu
Naam. Naam. Hapo ndo inajaa maji, ina uwanja na ina nyasi kabisa juu ya hiyo jabali.
kuna ndio
Naam.
hapo mkifika hapo juu, hata mkitaka kucheza mpira, mkitaka kuoga, kuna maji hapa, hata ni maji safi sana.
Naam.
Si maji ati maji ni maji safi sana.
Chafu, ni safi. Naam.
Naam.
Sawa sawa. Nafikiri kufikia hapo, hii ndio njia ya kutoka upande huu.
Tunaenda hivi.
Naam, hawa mama mliowaona hao wako huku kwa funga, kwa katika saumu ya Kikristo, na inasemekana wanaweza kaa huku hata siku 7 hadi 14,
Vile unaona umeishiwa na nguvu kabisa.
na ni kama hata nguvu zimewaisha. Kama mwingine huyu kalala hajiwezi kabisa.
Shika vizuri.
Naam, navyo wengine hata nguvu zishawaisha, wamelala kabisa, hawajiwezi, wako katika saumu yao. Huku ni mapango, mapango. Hata hapa naona kuna ingine tena, na zote hizi zinasemekana kwamba ni mapango ya maombi. Sisi dua yetu tu ni kwamba haya mapango ya maombi yasije yakaja kuwa Shakahola nyingine, kwa sababu inasemekana huku wanapokuja wanapotelea kwa haya mapango hata siku 10 hadi 14, wengine hata wiki 3, na wengine hutoka hata huko kama wamebebwa, kwa sababu nguvu imewaishia. Na uonavyo kule kwa mbali kuna mwingine mchungaji naye yuko juu ya jiwe yuwaomba.
Ndio huyo.
Naam, hivyo ndio kuko hivi.
Hata umeona huyo nguvu imemuisha.
Naam, ukiangalia hata nguvu zake kama zimemuisha kabisa. Yule yuko kwa maombi, yule muonavyo hivyo. Kisha baadaye watakuja huku kwenye pango kulala wakiwa wote hawana nguvu hivyo.
Utafika hapa, utafika huko.
Eh? Naam.
Hao wanatoka, kuna mwingine amelala hapo chini, alafu kuna wengine hapo chini wanaingia,
Uonavyo kuna wengine wamekwisha nguvu, wamelala.
wengine ndio hao wanaingia.
Naam. Huku chini kuna wengine pia,
Huyo mwenye anakuja huyo ni pasta,
huyu anayekuja kule chini.
ni pasta anakuja kufunga sasa. Huyo anatoka huko
Naam. Haya. Hivyo ndio hali iko juu ya majabali huko. Kuna pasta alikuwa anakuja lakini kuna miti imemkinga hapa. Nasikia ni mchungaji hapa Sang'alo. Aha. Huyo yuaja kwa ajili ya kusaidia washirika kufunga.
Umeona akija na wamama kweli.
Hapa
Wamama wameshakuja.
wamama washatangulia, yeye ndo anakuja baadaye.
Sasa huyu ndiye sasa anakuja kuwapaka mafuta. Ndio.
Naam. Haya, tuendelee mbele. Hey, kuna maneno mengi yanayofanyika kwa jina la imani au kwa jina la maombi. Ndio maana Yesu akawa anasema mtawatambua kwa matunda yao. Hivi kwa hali hii kweli, ndugu zanguni, saumu ya kulemewa mpaka nabaki umelala chini ya majabali, kweli hii ni saumu ya namna gani? Ingine huko juu,
Pitia.
hii ndio njia.
Hii ni njia. Naweza enda tu. Pitia tu hapa.
Bado hizi ni milango ya mapango ya maombi.
Hapana.
Yeah.
Babuni naona zimekaa hapo juu. Zingine ndio hizo huko. Umeziona? Tunaelekea kurudi sasa.
Naam. Kama mwanavyo, hiyo ndio milima yetu ambayo tulikuwa tumekuja kuyatembelea, na habari zake huku ni nzito, japokuwa leo tumefika kama hawajakuja wengi ambao hukuja kwa ajili ya maombi huku. Lakini sasa ukiwa hapa Bungoma ni wapi? Ni kule
Penye umeonyesha huko.
huko kama Moshi Moshi.
Moshi moshi hapo sasa. Hapo ni Kanduyi. Alafu nyuma kidogo ni town yenyewe.
Naam. Naam. Sawa sawa. Na huku kwa mlimani bado ni Sang'alo au kuna jina yake?
Hii bado ni Sang'alo.
Hii bado ni Sang'alo.
Hata hii inaitwa Mount Sang'alo.
Hii ndio Mount Sang'alo.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana ndugu yangu kwa kunitembeza huku na kunijulisha habari za huku.
Naam.
Tunasikia tu, lakini kwa leo angalau nimefika, na kwa watazamaji wetu utapata kujua kuna kaaje na kuko vipi.
Lakini nilijua tu wakati tulianza safari nilijua tu huwezi fika hapa juu, lakini umepambana kweli kweli.
Naam. Ewe pambana, niko ndani ya saumu ndugu yangu. Ni mlima kweli, ni mlima mzito.
Unajua hapa watu wanashindwanga, wanabaki huko, wanakuja wanafika katikati, wanaishiwa na nguvu, lakini alhamdulillah wewe umefunga, lakini umefika juu.
Naam. Nimefika mpaka juu na nikaingia kwenye mapango yenyewe.
Naam, yenyewe.
Sawa sawa ndugu yangu, Acha teremke tuweze kuwania kufikia mkutano.
Naam,